Stories, lakini before that ngoja nikupe mchongo kutoka Wakabet, betting company kubwa kutoka hapa Tanzania ambayo inakuwezesha wewe kujishindia mpaka 100%, na maanisha unaweza kujishindia mpaka milioni 69 za Kitanzania ukibet kupitia Wakabet. Sasa jinsi ya kujisajili, unatakiwa upakue app ya Wakabet, alafu uandike jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu namba yako ya siri, alafu zile key code EATV ili uweze kujishindia mtonyo wako haraka sana, and that's Wakabet. Beka Title kutoka kwenye B.O.B Micharazo, kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri sana, lakini hivi katikati bwana wamekuja kutegana, yani Blue Baisa pamoja na Nyandu Tozzy wameshindwa kuelewana kwenye kufanya kazi pamoja. Kwa haya makundi likabaki B.O.B alafu likabaki Micharazo kama Micharazo. Sasa vijana hao wamekuwa wamesema kwamba wamekaa kimya kwa muda mrefu, wakaamua kutoa track mwaka jana. Walivyotoa track yao walitegemea support kutoka kwa watu ambao walikuwa wanawasimamia ambao ni Nyandu Tozzy pamoja na Blue Baisa, lakini kitu hicho hakijatokea. So Beka Title amezungumza na eNewz na kutuambia kwamba Mr Blue pamoja na Nyandu Tozzy wamefeli, yani wamefeli kinoma noma kushindwa kuwa support, lakini pia kwenye kazi ambazo wenyewe kama person wamekuwa wakizitoa, na maanisha Mr Blue pamoja na Nyandu Tozzy, anasema kwamba yani miziki yao imefeli, hamna kitu wanafanya, ni wao tu sasa hivi wanasikika. Kwa amepromise kufanya kazi kubwa, lakini amepromise pia kujitoa kwenye kundi ambalo kwa sasa hivi yupo ambalo ni B.O.B.
Yeye kama kaamua kufanya masuala yake mengine, yeye afanye. Umeona? Kwa sababu mimi nimeona interview zake kibao ana diss, mimi nikampigia simu. Tena sikumpigia yeye simu.
Nani anadisi?
Nyandu.
Tozi.
Akipiga interview anakuwa na diss su nini watoto wadogo. Mtoto mdogo ambaye wewe uliomzaa wewe, unamlea, una nini, ajui maisha yote. Huyo ndio mtoto mdogo. Lakini najua kama wote watafutaji, basi sisi wote watu wazima. Unajua mimi nimefanya tulivyofanya Sokinyonge, nimeamua kwa sababu maniga tuko mtaani hamna mchongo. Sasa bwana Beka unafanyaje, tufanyaje hivi na hivi, tutoe ngoma bwana, B.O.B wako kimya sana. Afu kingine kelele za mashabiki ndio kilifanya kwamba mpaka sisi tukatoa Sokinyonge. Umeona? Lakini mimi nilitegemea kwamba Nyandu Baisa watasupport, lakini hawajasupport wakakunja. Unaona kama mtu kama roho mbaya, yani mtu kaeka roho mbaya kakunja.
Wakaeka roho mbaya.
Kwa kama mtu kakunja baridi aendelee kukunja, afu kama mbwai mbwai. Ushaona bwana eh? Mwisho siku haya maisha na kila mtu atafuta riziki. Kama mtu kakunja it's okay. Sisi tunaendelea kufanya kazi. Hamna mtu aliyoacha kwenye jangwa. Unajua eh? Lakini yeye kaamua kufanya, wamepanic. Unajua Sokinyonge imeit sana. Imeit sana sehemu kibao, mimi naziona ngoma imeit, nishapata message nyingi, nishatembea, tushafanya show kadhaa, ngoma imehit. Lakini Nyandu katoa ngoma imejamba. Baisa akatoa ngoma zake kibao zote zimefail, watu wametoa ngoma zao zimefail, kwa hiyo wanakuwa kama watu fulani wanatapatapa.
Ngoma ya Nyandu imefanyaje?
Imejamba zote zimefail ngoma zao, umeona? Kwa hiyo wameona Sokinyonge imeenda, kwa hiyo watu fulani wamekuwa wana panic, wanaongea. Iko kitu cha kawaida kwenye maisha, haya maisha ujue. Umeona bwana, mimi mpaka leo watu East Africa kama hivyo wanafanya interview na mimi kwa sababu
Beka Title. Eh baba, eh baba.
bwana ndio hivyo yani. Kama mtu ana, mimi sipendi mtu ambaye hataki kuona wenzio wanafika sehemu fulani wanafanikiwa. Mimi mtu kama huyo kwenye maisha yangu sio mshikaji wangu kabisa. Ndio machizi walivyo. Kwa hiyo sometimes kama hivyo wameamua kufanya hivyo wao, afu kama vipi B.O.B mimi naweza nikawachia mimi nikajitoa B.O.B. Kwanza hapa kwenye nilivyo kama siko B.O.B wafanye tu mambo yao. Yaani mimi sina noma. Afu kama mtu ataka vita na mimi niko tayari muda wote.
Yaani
Maniga wanasema kwamba wao ndo wa B.O.B ya kwao, yeye na Baisa na Micharazo sio za kwao, kwamba wao ndo viongozi. Kwa mimi nawaachia wao wafanye vitu vyao, alafu tuone kwamba Maniga wanawafikisha wapi. Kwa sababu sisi tulifanya kitu kidogo tu kwenye Sokinyonge, Maniga wakamind. Mimi nikategemea kwamba watasema bwana Beka umefanya kitu kizuri sana bwana, babu kubwa hivi na hivi, lakini Maniga wakaja wakakunja eti kisa wao hawapo. Wao walikuwa na mitikasi yao, mitikasi yao inaenda na mambo yao yanaenda. Mimi niko mtaani na washikaji, najua basa hapa kuna hiki na hiki na hiki na hiki. B.O.B iko kimya miaka mingapi? Tukaona sio mbaya tutoe hiki love, lakini washikaji wakamind. Sikutegemea kwamba Nyandu na Mr Blue kwamba wangemind kwamba eti mimi tumetoa Sokinyonge. Nikitegemea kwamba washikaji wange support. Kwa mwisho wa siku niko na so kesi, acha mimi nimwache kwa sababu mwenyewe najiweza na mambo yangu. Na mambo yangu na vitu vyangu, vitu ambavyo wao wanalingia wao navyo mwenyewe pia ninavyo. Alafu sometimes sitaki tuonyeshane vitu kwenye TV na kwenye Instagram. Mimi mwenyewe nina mambo kibao, nikiamua kuonyesha sasa kumbe Beka uko hivi, mbona unaishi hivi, sitakage mambo hayo. Mimi mtu fulani kama Bob Marley nafanya mambo yangu.
sawa Rasta, Bob Marley. Kauli moja ndani nichukue kwako kwamba unaachana na hilo jina la B.O.B kuanzia leo, hautolitumia, si ndio?
Kuhusu B.O.B
Jina kama brand hautolitumia,
na acha wafanye wao. Wao wamesema ndio viongozi, wacha walichukue wao. Wacha walichukue wao B.O.B Micharazo. Sio mimi sigombanii jina. Mimi nilikuwa natetea ugari watu, kila mtu apate riziki.
Kazi zao zimejamba baba.
Hamna kitu. Hawawezi, sizisikii mtaani. Waulize Beka Title by Life. Alafu kingine B.O.B Micharazo, mimi chorus zangu nikifanyaga nao wao wenyewe wanajua chorus zangu nikiwapigia wao zina hit. Mimi sio mtu mzuri. Wanajua. Na watazidi kujua. Alafu hii vita 2020 kimenuka.
Kiroho mbaya.
Yeah, Bada Life Music will take over like never before. Yeah, EastAfricaTV.
Mwaka wa kiroho mbaya.
Kabisa, mauaji.